Chapter number 22 verse 46. Nitasoma. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Ni wakati Yesu alikuwa ako katika kwenda katika hali ya kujaribiwa ama kwenda katika hali ya kusulubiwa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kuwa mbona mmelala? Ondokeni muombe ili msiingie majaribuni. Kuna watu wengi sahi ambao huwa hawaombi mpaka wapatwe na jambo. Kuna watu wengi, yani most of us hatuchukui hatua ya imani ya kuwa wacha tuombe, kwa sababu Biblia inasema maombi ni hazina kwa Mkristo. Sasa watu wengi huwa hawaombi mpaka waingie katika matatizo ama waingie katika majaribu fulani. Ama kwa mfano ni mtu anatafuta kitu ama anatafuta kazi ama anatafuta mchumba ama anatafuta kitu chochote ama anatafuta ufanisi. Hapo ndo mtu utamuona ako na juhudi ya kufunga na kuomba, kufunga, kuomba, lakini akifanikiwa tu anasahau. Wengi wao wakifanikiwa tu huwa wanasahau. Sasa hawa wanafunzi wa Yesu walipomuona sasa sisi tuko na Yesu, wakaona sasa hata huko kuomba wacha hiyo kuomba, yeye akatuombee huko mahali ataenda. Wao wakawa wanalala. Yaani wameona huyu mtu ameenda huko mlimani kwenda kuomba. Hawa wanafunzi wakaona sasa sisi wacha Bwana tuendeleze usingizi. Ona, Biblia inasema kesheni mkiomba ili msije mkaingia katika majaribu. Inamaanisha majaribu huwa lazima yatakuja. Majaribu lazima yawe yatatuandama. Lakini kumbe ukikesha na kuomba inakuwa kama ni hazina. Inakuwa ni kama ni hazina yako ya kuwa hata haya majaribu hata kama huyaoni huko mbele, kwa sababu hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa hawaoni yale majaribu ambayo yalikuwa yako mbele, walikuwa hawaoni kitu chenye wao walikuwa wanaona. Walikuwa wanaona hii ni siku imepita, tunatarajia siku nyingine. Sasa wao walikuwa hawaoni kuwa mbele kuna majaribu ambayo yatawapata ifikie mahali mpaka Yesu Kristo asulubiwe. Wao walikuwa hawayaoni. Sasa basi, sisi wengi wetu ni ile ya kuwa tunaomba kama tuko katika hali fulani ya tatanishi yenye ambayo inatusumbua. La kumbe kibibilia sio hivyo. Kibibilia ni kuwa unafunga ukiomba. Unafunga ukiomba ama unakesha ukiomba ili tusiingie katika majaribu, kwa sababu majaribu huenda yakawa majaribu yanakuja, lakini tukiwa na hali ya maombi ama tukiwa na hazina ya maombi, yale majaribu yatakuja na tutapita ama tutatoboa ama tutapita tukiwa tuko washindi. Wengi wetu tukiwa katika majaribu, hapo ndo tunaanza kukumbuka kuwa wacha niwaambie marafiki zangu wanikumbuke katika maombi. Wakati ulikuwa wewe ni mzima, ilikuwa huoni haja ya kufunga na kuomba. Wakati ulikuwa unaona uko katika, maana maombi ni hazina. Hazina ni kitu ambacho umekipata. Tuseme kwa mfano ni pesa umeipata, lakini sasa hii pesa huna matumizi nayo, unaiweka kama hazina ya kuwa ukishikwa na jambo fulani, hii hazina itakuokoa. Sasa wewe unafuliza mpaka kwa hazina yako ya maombi. Ile hazina yako ya maombi umeifuliza, haina kitu, yani haina salio lolote, hata fuliza imeisha.
katika hazina yako ya maombi. Nakwambiaje? Kuna maombi yale ambayo hujui, yani unajisikia ufunge na kuomba, lakini hujui unaombea nini. Sasa hiyo ni hazina ya mambo ama ya majaribu ambayo huenda yako mbele yako, unaiweka kama hazina. Lakini mtu anasema sasa nifunge na kuomba kwa nini? Sina matatizo yote. Ni kweli leo huna matatizo. Ni kweli leo sina matatizo. Ni kweli leo sina majaribu yoyote. Lakini je, unajua kesho? Ama unajua the next hour ni nini kitakupata? Sasa katika maombi ya kufunga na kuomba, ama katika maombi ya kukesha na kuomba, ndio hapo unajiwekea hazina. Yaani akaunti yako isisome fuliza. Lakini Wakristo wengi tumejaa fuliza hata katika maombi yetu. Hakuna lolote. Yaani tukienda katika bank yetu ya maombi tukiangalia hivi, hata hatuwezi sema lolote. Ndo pale tunaitisha maombi ya msaada, unamwambia mtumishi, simama na mimi kimaombi, wakati yeye pia ako na mambo yake. Ona, tuko hapa kuelimishana. Ukiwa na Yesu Kristo, yani kila kitu kitaenda shwari, na hata hakuna siku utaambiwa we funga na kuomba, kwa sababu unajua kabisa jukumu la Mkristo ama jukumu la Yesu, ama ukiwa na Yesu ndani yako, hata haina haja ya kukumbushwa. Utakuwa unafunga na kuomba, maana hiyo ndiyo desturi ya Mkristo. Lakini wengi wetu tunafuliza kila kitu, mpaka maombi hakuna. Yaani uko na fuliza ya kifinance na uko na fuliza ya kiimani, yaani hakuna. Ona, we ukiambiwa maombi ni hazina kwa Mkristo, ni nini inakuja kwa akili yako? Ukipata pesa ukiitumia, hiyo si hazina. Saa hii umepata pesa umelipa house rent, hiyo si hazina. Hazina ni ile pesa yenye ambayo unaiweka kwa sababu ya kuwa kuna kesho, huenda hata you are not sure kama kutakuwa na nini tatizo lenye ambalo litahitaji hazina ya pesa ama nini. So unaweka hazina yenye ambayo kesho kukitokea lolote uwe uko na hazina ya kuwa hiyo hazina itashughulikia hilo jambo. Lakini Wakristo sisi hatuna hazina yoyote ya kimaombi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ondokeni mkeshe mkiomba. Yaani alioangalia imani yake ya kuwa hawa nikiwaacha hapa watalala. Sasa Yesu akawa anawapitia kila wakati. Aliwapitia I think more than 3 times. Ondokeni mkeshe mkiomba. Wao walikuwa hawajui ya kuwa the next hour ama the next few hours Yesu alikuwa anaenda kusulubishwa. Ona, kuwa na hazina ya maombi, kuwa na hazina ya kiimani ya kuwa kama kuna jambo lolote ambalo litakuwa ni kama linahitaji yani inafikia wakati wewe kama wewe kufunga huwezi, kwa sababu pengine uko katika situation fulani, aidha magonjwa ama umepata ajali yenye ambayo sasa hata kufunga huwezi, lakini kwa sababu uko na hazina uliiweka. Kuna mtu mmoja katika Biblia aliambiwa na nabii ya kuwa tayarisha mambo ya mwako nyumbani, maana kukufa unakufa. Lakini yule mtu alisikia ile sauti na hakumwambia ni sawa.
Yeye alipopewa ule ujumbe aligeukia ukuta na akamwambia Mungu, kumbuka. Ni kuwa alikuwa amejiwekea hazina. Wewe ukiangalia hivi kwa akaunti yako ya maombi, kuna hazina gani huko? Ama ulikula kila kitu? Kuna maombi yenye ulichukua. Yaani Mkristo inatakana ufunge hata bila sababu. Si eti unafunga kwa sababu eti kuna hivi na hivi. Hapana. Inatakana ufunge ama uombe bila sababu, ile ya kuwa tu unamshukuru Mungu tu peke yake. Hiyo ni hazina yako ya kesho. Yesu wakati alienda kumfufua mtoto wa Dario, na wakati Yesu alikuwa ameenda pia kumfufua Lazaro, alimwambia Mungu na kushukuru. Hakuomba, aliambia tu Mungu na kushukuru, kwa sababu maombi yake Yesu, yani already kulikuwa ako na hazina yenye ambayo hiyo hazina mpaka leo hii sisi Wakristo tunaitumia. Nasemaje? Tukuwe na hazina ya maombi. Kama Mkristo, kuwa na hazina, usifulize mpaka hiyo hazina ya maombi. Utakuwa huko katika hatari kubwa sana. Unaona huyu mfalme mwenye aliambiwa kuwa panga mambo ya mwako nyumbani, maana kukufa unakufa. Je, angekuwa hana lolote la kumkumbusha Mungu, ingekuwaje? Lakini alienda akaangalia, akamwambia Mungu, kumbuka hivi na hivi na hivi na hivi. Je, wewe ukiangalia hivi, ni nini chenye ambacho unaweza ukasimama mbele za Mungu na ukamwambia Mungu kumbuka? Ona, maombi ni hazina kwa Mkristo. Sasa basi, tukeshe tukiomba, tufunge tukiomba, tuombe, kwa sababu hiyo ndiyo hazina yetu kama Wakristo. Na tukifanya hivyo, hakika hakutakuwa na mambo tutaingia kweli kwenye majaribu, kweli tutaingia, lakini tutatoka hapo tukiwa washindi. Kwa sababu gani? Tuko na hazina zetu mzito mzito za maombi. Maana huwezi ukakuwa na hazina ya kifedha ikakutolea kila kitu. Hapana. Hazina ya maombi peke yake ndio inaweza ikakutoa mahali ukiwa uko salama. Ona, jiwekee hazina ya maombi. Jiwekee hazina ya maombi kwa kila kitu, kwa kazi yako, kwa nyumba yako, kwa kila mahali. Weka hazina ya maombi, itakuokoa. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Ninalibariki jina lako e Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena, tunakushukuru Mungu.